Unajua anachokiwaza jirani yako uliyekaa naye hapo? Unajua anachokiwaza kuhusu wewe? Ndio maana wakati mwingine mimi namshukuru Mungu ametufanya tusijue wenzetu wanawaza nini. Unajua tungeuana, tungemalizana. Yaani ujua anawaza kukunywesha sumu, alafu uko naye hapo. Tungemalizana. Kuna vitu Mungu ametuficha ili tuendelee kuishi. Ndio maana kuna message moja niwahi kusema iko mtandaoni, nikasema unaishi na huyo mwenzako kwenye ndoa ni kwa sababu humjui. Siku kimjua moto utawaka. Na nikawaambia nawaombea msijuane ili mulee watoto mpaka mwisho. Kwa sababu wewe fikiria, siku utakapojua unaishi na mtu aliyekuficha, ana mambo mengi moyoni mwake. Kwa hiyo nikasema, yani kama mwenzako angejua maisha ulio nayo, msingeendelea mpaka leo. Unajua, unasema pastor, mwenzangu huyu namwamini. Endelea kumwamini. Kwa sababu siri iliyo kwenye moyo wake anaijua yeye. Ndio maana kuna wakati mwingine wazee mnahesabu watoto. Unasema familia yetu tuna watoto watano, tulizaa mwaka, tulizaa mwaka. Mke wako anakuangalia anasema ungejua katika watoto ulionao hapa wakwako ni wawili, hao wengine watatu, mmoja baba yake yuko Burundi, mwingine yuko Goma, mwingine yuko Bukavu. Siri. Amen. Msiwaone hawa mama hawa wanaonekana wapole, mlakoze, mlakoze. Msiwaone hawa, wamebeba siri nzito. Siri nzito. Ndio maana niliwaambia nyie wachungaji, waheshimuni wake zenu.